Sasa hizi
Safi, kwema.
Kwema. Nimeagizwa na kaka unipe mzigo wake uko juu ya meza.
Pita uje kumchukulia.
Hapana, unaweza kunipa tu.
Lukman bana, sasa mimi nitajuaje? Hapo kwenye meza kwenyewe kuna mizigo kibao. Wewe pita tu uje kumchukulia. Pita.
Uko wapi sasa? Mbona siuoni? Shemegi, hapana. Shemegi, usifanye tafadhali. Shemegi, hapana. Shemegi, nakuheshimu sana tafadhali. Shemegi, please. Shemegi. Shemegi, hapana. Shemegi, hapana. Shemegi. Shemegi, hapana. Shemegi. Nani huyo?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Japeleka mzigo kanipa mama.
Mwambie asante.
Ah.
True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love.
Unajua mke wangu, toka Lukman afike hapa amekuwa kijana tofauti sana. Kuna namna ananifanya niwe na furaha kwa sababu moja, mke wangu. Unajua huyu mwanzo wakati anakuja alikuwa mzembe mzembe sana. Yaani alikuwa mzembe mzembe mno. Lakini sasa hivi ameleta mabadiliko makubwa sana. Lukman amekuwa mchapakazi mkubwa sana. Amekuwa tofauti mno. Ananifanya nikienda kazini nimwangalie kwa jicho la mbali sana. Na nakuahidi mdogo wangu, ukiendelea hivi wewe utakuwa tajiri mkubwa sana.
Ah, hilo ni kweli mume wangu. Na unajua ni vijana wachache sana wenye moyo kama wa Lukman, eh? Kwa sababu Lukman ni kijana ambaye ni mpole, mtaratibu, mwenye heshima, msikivu. Hakuna kitu unamwambia alafu anakukatalia. Na miaka mingi sana nilikuwa natamani kuishi na kijana kama huyo.
Mke wangu wewe.
Si shemeji. Lakini kwa sasa nafurahi sana kuendelea kuishi naye pamoja, na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka wote miaka yote.
Unajua brother, mimi napambana kila leo ni kutokana tu na maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi huko nyuma. Wanasema kuzaliwa masikini sio kosa lako, ila ukifa masikini hilo ni kosa lako. Na ndoto za kuwa tajiri, natamani ndoto zangu siku moja zitimie, lakini pia sihitaji familia yangu iwe kule ambapo mwanzo ilikuwepo. Nataka niitoe kule, na kwa uwezo wa Mungu inshallah, naamini kila kitu kinawezekana.
Safi sana. Unajua mke wangu, zamani sawa, wazazi wetu walikuwa wanaishi kwa mazoea. Pesa ipo, riziki wanapata, lakini hawafanyi kazi kwa bidii kama anavyofanya kijana. Mimi mwenyewe natamani kuna muda ningekuwa nafanya kazi kwa bidii kama mdogo wangu. Basi sasa hivi tungekuwa na maisha mazuri sana mke wangu. Singekuwa nakula miogo. Singekuwa nakula miogo. Lakini wewe Lukmani, fanya uoe. Fanya uoe. Ndoto zako ili zitimie, oa.
Hapana mume wangu. Sasa hivi huyu kuoa ni mapema mno. Mwache kwanza afanye kazi. Mwache afanye kazi, ikifika muda ataoa. Si ndio eti?
Hivi unamuelewa mke wangu kweli? Fanya uoe mdogo wangu.
Habari yako Mwajuma? Za asubuhi.
Nzuri.
Lukman hajambo?
Wewe una wazimu? Habari za Lukman unaenda kuniuliza mimi zinanihusu nini? Huwezi kumuuliza mwenyewe au?
Sijakuuliza kwa ubaya lakini.
Koma wewe. Ebo.
True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli.
Sasa Lukman, shika huu mzigo. Nenda na hii mizigo nyumbani. Napita sokoni mara moja. Shemeji yako akikuuliza, mwambie nimepitia sokoni kidogo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi kuwa makini.
Vipi wewe? Umerudi muda?
Hapana, nimerudi muda si mrefu.
Kaka yako yuko wapi?
Kaka amekwenda sokoni kuwapeleka samaki.
Unaniogopa au?
Unajua kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, mapenzi yangu kwako yanaongezeka. Yaani kila leo nazidi kukupenda. Mwanzo nilikuwa mgumu sana, lakini kwa sasa najikuta siwezi kuishi bila wewe.
Ugumu wako wote umeisha. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu, mimi sijawahi ona. Ila hata mimi pia nakupenda zaidi unavyonipenda.
Lukman, unafanya nini na shemeji yako?
Hapana kaka.
Lukman, ni nani?
Sio mimi kaka. Ni shemegi.
Wewe ndio umemlazimisha mke wangu. Sasa leo ndugu wako na mimi ndio unakufa. Wewe unijui leo nakuua. Wewe vipi? Uko sawa kweli? Unaona mpaka sasa hivi? Hem, jiandae tuondoke.
Yote ni true love, oh true love. Yote ni true love, mwenzako nakupenda kweli. Yote ni true love, oh true love.
Lukman, una shida gani leo? Maana toka asubuhi nakuja kukuamsha naona kama huko sawa.
Kiukweli brother, leo sipo sawa hata kidogo. Unajua duniani kuna watu ajabu sana. Maana mtu unaweza kumfanyia kila kitu. Unaweza kumpenda, unaweza kumjali, kumthamini na kumfanya aonekane wa maana. Lakini mwisho wa siku akakulipa ubaya ambao hukutarajia hata siku moja, na pia nakugombanisha na watu wako wa karibu.
Una maana gani kusema hivyo mdogo wangu?
Brother, leo siko sawa. Mimi naomba rudi zangu nyumbani.
Okay, sawa. Vipi? Nimwambie Mudi akupeleke nyumbani au utaenda mwenyewe?
Hapana, naweza kurudi nyumbani mwenyewe.
Okay, sawa. Haina shida. Wacha sisi tuingie.
Ah, no. Ah, ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah.
Hivi ile ndoto ina maana gani? Au kaka tayari ameshajua kila kitu? Sasa itakuwaje? Si itakuja kuniua? Hapa lazima nionyeshe msimamo. Kaka Pande ni msaada mkubwa sana kwangu, kwani tuko wawili tu, mimi na yeye. Na mama akija kujua je? Sintaonekana sina maana mimi. Shemegi Mwajuma kila siku namkatalia, lakini bado nashindwa kunielewa. Hello?
Niko nyumbani. Basi sawa, nakuja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama.
Wapi tena?
Naenda hapo dukani, mama kaniagiza.
Mama yuko wapi?
Yupo ndani.
Sawa, usichelewe kurudi.
Haya, sawa.
Karibu. Karibu baba.
Asante, shakaribia.
Za nyumbani.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Sasa nimetikia wito.
Sasa baba, nilikuwa na shida yangu kidogo nataka unisaidie. Unajua hapa nyumbani unga ushamaliza. Kwa nilikuwa na mahindi yangu hapo kidogo, nilikuwa nataka uende ukanisagie.
Sawa mama, haina shida, hapa nyumbani.
Haya.
Kwa hiyo haya ni asage unga ama ni asage chenga chenga?
Asage unga kabisa. Ehe, na asiakoboe, asage tu. Unajua inge tushazoea kula ugali ambao haujakobolewa.
Basi sawa, haina shida.
Haya baba, karibu.
Shukran.
True love, ndani ya moyo na true love, imenijaa true love, yani upendo wa kweli.
We Lukman, unatoka wapi?
Hivi wewe uko na safari zako na mwaga nani?
Sio mimi ambaye nakuulizia, ni kaka yako. Mume wangu, mume wangu we! Tayari amesharudi.
Wewe Lukman, uliniambia unaumwa. Ulikuwa wapi?
Kweli nilikuwa siko sawa, lakini sasa hivi nashukuru naendelea vizuri. Na nilitoka kidogo, mama yake Asha aliniita, kuna kazi yake nilikwenda kumfanyia.
Okay, sawa. Mke wangu, nimechoka sana. Kwa hiyo nahitaji kupumzika kwa sasa.
Lukman, nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Mimi kwa sasa nipo tayari kwa chochote kile ili kuhakikisha tu natetea hisia zangu. Mapenzi yangu kwako yanazidi kupitiliza kila siku. Nakupenda Lukman. Tafadhali naomba ujali hisia zangu. Niko tayari kufanya mapenzi yetu yawe siri. Niamini nakupenda. Nakupenda sana. I love you.
Mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, seme ukweli japo moyo hautaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma niliteleza, leo nataka kukueleza. Nisamehe kama nitakukwaza. Hey, hey. Ah, true love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli.